Tumekuja hapa kuweza kuchambua makadirio ya bajeti ya kaunti mwaka wa kifedha 2023/24. Tumekuja kuangalia kama makadirio hayo yanaenda sambamba na matakwa ya wananchi, tuweze kuangalia zile departments walipewa pesa kivipi. Tuangalie kwamba tukilinganisha na mwongozo ambayo ni CFSP, tuone kwamba kama idara ya health na maji ambayo ilisemekana ya kwamba watakuwa zinapewa vipaumbele kuliko idara zingine zote, tuweze kuilinganisha tuone kweli kile kitu ambacho wanakisema kwa mwongozo ya bajeti ya CFSP inaenda sambamba na makadirio ya bajeti. Tukitazamia ya kwamba County Assembly, hii bajeti ambayo tayari ishapelekwa County Assembly, itakuja kuletwa kwa public participation. Kwa hivyo tunajitayarisha kuandaa memorandum ya kuweza kusubmit hiyo siku itakapofika hiyo tarehe. Pia tumeangazia masuala tofauti tofauti kama vile deni, pending bills, tukijua ya kwamba pending bills imeweza kurudisha maendeleo nyuma sana, kwa sababu hauwezi kufanya maendeleo ama kuleta miradi ambayo ni geni ukijua ya kwamba tayari kuna pesa ambazo unadaiwa. Lazima ulipe kile kitu ambacho unadaiwa ndio uwe na nafasi ya kufanya kitu kingine ama miradi mapya. Kwa hivyo tumeweza kuiangazia lakini hatujapata breakthrough kwa pending bills kwa sababu hakuna ripoti yoyote ambayo imewahi kutoka county executive inayoonyesha haswa sisi tunadaiwa pesa ngapi. Kuna ripoti moja inasema tuna pending bills ya bilioni 3, ikiwa bilioni 2 ni ineligible bills na bilioni 1 ni eligible bills. Lakini ripoti zingine pia zinasema control of budget anasema pending bills zetu ni 970 million. So kuna utata na sintofahamu kwa sababu hizo figures ambazo hazilingani. Hatujui deni hivi sasa Tana River County tunadaiwa deni ya kiasi gani, nani anatudai, miradi ilifanywa wapi. Kuna mengine pia tumeweza kuangazia kama idara ya afya ambayo Tana River County wanasema ni priority, lakini tukiangalia miaka nenda miaka rudi, pesa yake ni ile ile 1.3 billion ama 1.4 billion. Mahitaji ya hiyo department inaongezeka, lakini pesa zao kadri tunavyosonga ni zile zile. Lakini ukiangalia kwa CFSP wanasema ya kwamba kipaumbele haswa wanapeana kwa idara ya afya.